Yanga wameendelea kuweza kutengeneza uhusiano mzuri na vilabu mbalimbali vikiwemo vilabu vya nje ya mipaka ya Tanzania. Unakumbuka lile dili lao na klabu ya Sevilla kutoka nchini Hispania au La Liga kule, na unafahamu ushirikiano ambao Yanga wako nao kati yao pamoja na La Liga kutokea kwenye kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kipindi kile cha kutoka kwenye mfumo waliopo kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Waliweza kuwashirikisha La Liga au ndio wataalamu kutokea kule, wanaratibu pia mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa kuna taarifa ambayo ni mpya kabisa imetufikia kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga na ushirikiano ambao wanaendelea kuweza kutengeneza. Wameingia makubaliano na timu nyingine nje ya Tanzania. Lengo na madhumuni utayafahamu, kwa nini wameamua kuweza kufanya hivyo na faida mbalimbali ambazo zitatokana na muunganiko huo au ushirikiano huo ambao wameamua kuweza kuufanya. Unajua siku zote kitu watu wakishirikiana kuna manufaa kwa pande zote mbili, upande huu na upande huu, zote lazima ziweze kufaidika. Mtu hawezi kuingia makubaliano ya kushirikiana jambo pasipo kuangalia kwamba kutakuwa kuna faida gani. Utayasikia hapa yote na kila ambacho kinaendelea, kwa sababu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga amethibitisha Bwana Hassani Bumbuli kuhusiana na swala hilo au kuhusiana na jambo hilo la wao kuweza kuingia mkataba kwa kuweza kushirikiana na klabu hiyo nje ya Tanzania. Jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, manake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yoyote wa karibu yako. Lengo ni moja, tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Sasa Yanga wamethibitisha kuingia makubaliano na klabu kutokea nchini Morocco ambayo watakuwa wakishirikiana nayo au kutakuwa kuna ushirikiano kati ya Yanga pamoja na klabu hiyo kutokea huko nchini Morocco. Lengo na madhumuni ya wao kuweza kuingia makubaliano ya kuweza kushirikiana na watakuwa wakishirikiana kwenye nini utasikia hapa, na pia inatajwa miongoni mwa klabu bora sana pia na mafanikio ambayo wako nayo. Kwa hiyo huenda kuna jambo Yanga anataka kuweza kujifunza kutoka kwao. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka hiyo ya Yanga Hassani Bumbuli tunaye hapa mtaalamu. Hebu Hassani, tueleze na wananchi wangependa sana kuweza kufahamu, je, ni kweli mmeingia makubaliano na klabu hiyo?
Raja Club tumeingia makubaliano ya ushirikiano wa masuala mbalimbali ya kimaendeleo kwenye klabu zetu hizi mbili. Ni klabu wao wenzetu ni wameadvance kwenye mambo mengi, kwa hiyo baada ya kuwa wapo kule wameangalia klabu gani ambayo wanaweza kufanya nao ushirikiano, kwa sababu walipokuwa kule unajua walikutana na Namungo, walizungumza na watu wa Namungo na kwa Namungo pia wameingia ushirikiano, lakini wakaona hapana, kwa tujiongeze. Kwa hiyo wakajiongeza kuja kwa mabingwa wa kihistoria, timu ambayo ina historia kubwa. Kwa wao wanaamini kwamba kuna jambo kubwa sana watajifunza pia kupitia Yanga, lakini pia na sisi kuna mengi zaidi tutajifunza kupitia wao kutokana na yale ambayo tumekubaliana, maeneo mbalimbali ambayo tutashirikiana nayo, ikiwemo pia uwekezaji kwenye soka la vijana, lakini pia masuala ya kiutawala, masuala ya fedha na masuala ya habari na mambo mengine. Unajua wenzetu kidogo wapo karibu na walioendelea zaidi, kwa hiyo ni vizuri kwetu sisi tumeona ni fursa njema pia kujiandaa, lakini pia ushirikiano huu kwetu sisi una faida kwa sababu kwanza ni cost free, tunasema agreement, kwa maana kwamba hauna gharama kwa pande yoyote ile, kwamba labda Yanga itahitajika kulipa au wao watahitajika kulipa wakihitaji jambo fulani. Malipo itakuwa ni yale ya gharama ambazo labda Yanga inataka kumtoa Yusuf Mkule hapa kumpeleka Morocco kwa ajili ya mawili matatu, kwa Yanga watagharamia hiyo, alafu kule wao watampokea na kuendelea na kile wanachokifanya, lakini si kwamba kutakuwa kuna malipo kwamba Yanga lazima walipie hiki kama fee au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ushirikiano kwetu sisi tunaona Utakuwa na manufaa zaidi katika kuelekea kuiboresha klabu yetu ya Yanga.
Lakini Bumbuli, wakati mnafikia makubaliano haya na Raja Casablanca ya Morocco, vipi yale makubaliano ya La Liga pamoja na Sevilla? Watu wanaona pengine yamefikia wapi na manufaa yake ni yapi hasa mpaka sasa hivi?
Kweli ya makubaliano yale tulivyoingia ilikuwa yale ni makubaliano ya kimkataba ambayo mkataba ule ulikuwa ni kwenye swala zima la mabadiliko, transformation. Wao walikuwa wanatushauri katika masuala ya kimuundo, namna bora ya kuwa na mfumo bora zaidi wa uendeshaji wa klabu, na mkataba ule ni tofauti na huu ambao tuko nao. Huu ni mkataba wa kiutendaji zaidi. Huu
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, na hapo umesikia akiainisha ama ameweza kuweza kubainisha na kuweka wazi kuhusiana na yale walioweza kuweza kuyatazama na kuthibitisha kwamba ni kweli wameingia makubaliano na klabu hiyo ya Morocco ya Raja Casablanca kwa ajili ya masuala mbalimbali ambayo ameweza kuweza kuyaeleza. Lakini pia lengo ni kuendelea kuweza kudumisha ushirikiano na vilabu mbalimbali vya Afrika. Lengo ni kuweza kujipatia maendeleo au lengo ni kuweza kuleta maendeleo kwa klabu kwa ujumla. Na pia Yanga wamekuwa wakitengeneza mazingira tofauti tofauti, kwa sababu hata kuna wakati aliwahi kuonekana bwana Engineer Hersi Said akiwa kule Afrika ya Kusini, na alionekana akiwa na mabosi wa Mamelodi Sundowns, na aliwahi kueleza kwa nini alikuwa kule Mamelodi Sundowns na lengo lilikuwa ni nini. Ndio hayo mambo ya kuweza kutengeneza ushirikiano kwa kuweza kushirikiana, na ambacho aliwahi kukizungumza Engineer Hersi Said ilikuwa ni kuweza kutengeneza vipaji vya vijana kwamba watakuwa wakishirikiana kupeana wachezaji. Lakini pia kuna wakati fulani aliwahi kuonekana mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, pia aliwahi kuonekana yuko Rwanda na klabu nyingine huko pia. Na taarifa zilikuja huku nyumbani kwamba wanaendelea kuweza kutengeneza ushirikiano. Kwa hiyo wamekuwa na jitihada hizo. Pongezi na kongole kwa Yanga kwa mambo mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya. Lengo ndio hilo, kuweza kutafuta ushirikiano, na vilabu vingine pia vinaweza kuweza kujifunza pia, kwa sababu hata Namungo wametajwa hapo, walikuwepo pia wakati wameenda kule kucheza katika mashindano ya kombe la shirikisho, na wenyewe walionekana kama kwenye mazungumzo hivi. Kwa hiyo ni muendelezo wa kuweza kuleta maendeleo katika klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mkataba umeshakwisha kuweza kusainiwa. Sasa lile dili na La Liga nafikiri haliingiliani ama hakuna maingiliano kwenye dili hili na lile ambalo lishawahi kuweza kuwepo. Nafikiri pia mwendelezo wake siku za hivi karibuni tarajie Yanga ikielekea katika mfumo huo wa mabadiliko. Big up kwa Deodatus Matwegula, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Halafu big up sana kwa mtu anafahamika kama CG Fried, Protas, big up sana kwako bwana CG Protas. Pia big up sana kwa Omar Dodo, anasema Saidoni Mamluki hafai kuwa Yanga, aende Yanga, mnatakiwa kuleta wachezaji wenye nidhamu. Anasema Saido sio, aende zake, hatuna haja naye sasa. Ndicho ambacho ameandika. Rashid Edward anasema kwa hiyo kombe la VPL wamekata tamaa, ameuliza. Yanga hawajakata tamaa, na kama umekuwa ukifuatilia wanasema kwamba lengo lao bado liko pale pale la kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Maoni yako ni muhimu sana, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.